There was a certain news that was trending. Kulikuwa na habari fulani hivi ambayo ilikuwa ina trend special from the Gulf people. Kuna mtu ambaye amejitokeza na kusema ya kwamba ukijua ya kwamba uko nchi ya Gulf, yani nchi ya Uarabuni, na wewe bana uko pale Uarabuni sio kwenu, basi urudi zako kwenu. Yani ukijua uko nchi ya Uarabuni na kule Uarabuni sio kwenu kwa kuzaliwa, basi urudi zako kwenu, kwa sababu karibuni huenda Uarabu yote ama bara zima la Uarabuni likachafuka kwa sababu ya vita ambavyo vinaendelea na vita ambavyo sahii vinashuhudiwa sehemu tofauti tofauti za Gulf country. Una ujumbe mimi mwenyewe nilitumiwa, nikatumiwa link na ukasambazwa na ukawa umeleta tension mpaka kwa wazazi wetu ama kwa wazazi ambao watoto wao wako nchi za Uarabuni. Mimi mwenyewe personal, my dad called me and asked me whether things are right or no. Mimi nikamwambia things are right of course, na nikamwambia it's just escalating news, ama ni vitu ambavyo vinakuwa escalated ili kutia hofu fulani ama kutia jazba fulani ambayo itashtua watu ambao kwenye nchi za Uarabuni. Of course yes, I tried to peruse na nikaona kwamba serikali ya USA, yani United States of America, imejaribu kuambia wananchi wao, yani watu kutoka United States of America wameweza kuambiwa ya kwamba wajitahadhari na wakuwe makini sana na kuangalia news endapo kutakuwa na breaking news yoyote ambayo inaweza kufanyika ama ambayo imekuwa planned kufanyika kwenye nchi za Uarabuni, watakuwa updated haraka iwezekanavyo ili wakuwe executed warudi makwao. Sasa unaona hilo ni kitu ambacho watu wengi wameshtuka na watu wengi wameingia hofu, especially wale ambao wanafanya kazi Uarabuni. Tunaongelea kuhusu wale kutoka 254, kutoka 256 na kutoka 255, that is Uganda, Kenya, Tanzania, East Africa and join. Wameshtuka sana na most of them they were like asking me, "KG, can you please talk about this thing because it's giving us a lot of pressure because we are here tunatafuta pesa na sisi hatuna uhusiano wowote hivyo vita ambavyo vinataka kuanza ama ambavyo vimetangazwa ya kwamba vinataka kuanza." Nafikiri hiyo video mmeiona, na kama hamjaiona hiyo video pitieni kwa KGTV ama not KGTV, I mean Chipande TV, nitaweka hiyo video huko ili muweze mkaiona vizuri. That thing was so much yani kuna hiyo kitu imeshtua kwa sababu this guy alikuwa anaongea Kizungu na inakuwa translated in Arabic in a way that anasema kama uko nchi ya Saudia, Qatar, Oman, please ama UAE, that is Dubai pia, make sure that unarudi kwenu kwa sababu kile kitu kinaenda kufanyika karibuni, hakutafurahia kama wewe si mwananchi wa hiyo nchi. Sasa ni kitu ambayo imeshtua watu wengi na ni kitu ambacho watu wengi kwenye media hawataongelelea because like Qatar, I don't think, yani nataka sitaki kuongea Kizungu, acha tuongee tu Kiswahili tuelewane, ya kwamba mimi mwenyewe tuliambiwa ya kwamba hata kama unatengeneza content, iwe ni content ya YouTube, Facebook, TikTok, lakini haustahili ama haufai kabisa kuongelea kitu chochote kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea Uarabuni sahii. Haufai kugusia popote, wala haufai kuonyesha msimamo wako wewe uko na nchi gani. Yani haufai kusimama na kusema kwamba mimi natetea nchi fulani leo ama mimi natetea nchi fulani leo, ama useme ya kwamba mimi sahii naongelea. Yani hamtaki kuonekana vikundi vikundi mkiongelelea vita ambavyo vinaendelea sahii, na endapo mtapatikana mnaongelelea hiyo vita, basi chenu kitakuwa motoni nyinyi wenyewe tayari. So unaona ni vitu ambavyo vinatupa restrict fulani ya kwamba we can come here na tuanze kuchambua whatever is going on, kwa sababu some of the people are like, "KG, can you explain what is going on?" Ama "KG, can you explain je, chimbuko ya hili jambo ni nini, ama kitu gani ambacho kilianzishwa ama kitu ambacho kilikuja mpaka ikafikia hapa?" Kiukweli it's a risk na we know, we understand that there's that freedom of speech, but sometimes there are some countries that there's no that freedom of speech in a way that you can speak something slow and kitu kwa upole ama kidogo kakichukulia kwa udogo ama kakuchukulia kwa urahisi, lakini haja kukuletea shida kubwa. So nyinyi watu ama wale watu ambao wanasambaza ya kwamba Saudia kutakuwa na vita, wengine wanatishia wenzao ya kwamba they have to go back kwa sababu kutakuwa na vita nchi fulani na fulani, you have to stop it. Serikali ikija ikisimama na kusema ya kwamba Wakenya tokeni nchi fulani kwa sababu kutakuwa na vita karibuni, then we have to follow that rule. Tusije tukakuwa kama wale wenzetu wa Lebanon ambao walikuwa instructed na serikali ya na wakapewa namba za simu ili waweze kupiga ama wajiregister ili wakachukuliwa waregeshwe nyumbani bure bilashi, na wengi wao wakapuuzia ama wakakataa kurudi ama wakakataa kujiregister, na mwisho wa siku vile vita vilipo erupt Vikaleta shida ambayo mpaka sasa hii vimesababisha vifo na maafa ya watu kibao, wengine kutoka Kenya rasmi. So endapo kuna watu ambao wanachunguza hii ndio kitu, wakija wakihakikisha na kutuambia ya kwamba yes, it's true that very soon it might be A, B, C, D, ama kunaweza kuwa na hivi na hivi na hivi, then hatutakuwa na namna ama hatutakuwa na budi sisi kufanya nini? Kufuatilia ule mkondo ili turudi zetu nyumbani kwetu, tuendelee kutafuta maokoto kwetu. Wengi tulikuwa tutazamia ya kwamba huku ni mahali ambako tutapata maokoto na tujiendeleshe maisha ili tupate riski iliyokuwa ya halali kwetu, lakini endapo kutakuwa na information kutoka kwa government ya kwamba ni kubaya, kama sahii wananchi ama wale watu wa kutoka UK na kutoka United States of America tayari wamekuwa alerted na serikali yao ya kwamba wakuwe chonjo wakati wowote, wanaweza wakapewa information ya kwamba kumeharibika mahali fulani na fulani na fulani, ama mji fulani na fulani na fulani, wote ambao wako UARABUNI, ili waweze kuchukuliwa na kuregeshwa makwao kwa sababu ya usalama wao wenyewe. Lakini sisi kwa sababu nchi zetu hazijatuambia, onekana wameona kuko safe. So tuombe Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia, aweze kutukinga, kutulinda na kutunyoshea ili hivi vita viweze kuisha, visiendelee kama hivi ambavyo tunaona. Of course ni nyakati za mwisho, kwa sababu vitabu vyote vya Quran na kitabu kitukufu cha Quran, I mean kitabu kitukufu cha Quran na pamoja na Biblia zote zimeelezea dalili za kiyama, dalili za nyakati za mwisho, na hii pia ni moja yapo ya dalili ambayo ilielezewa ya kwamba kutakuwa na vita baina ya nchi na nchi na kutakuwa na maafa ya watu wengi ambayo yataletwa na vitu kama maajali na vita ndani ya dunia, na hiyo itakuwa ni dalili mojawapo ya dalili za kiyama. So it is what it is, guys. This is just a sign that we need to go back to our God and repent. Tuombe msamaha kwa yale makosa ambayo tuliyafanya kisiri na yale makosa ambayo tuliyafanya hadharani, ili tuweze kusamehewa, kwa sababu umeona sahihi vifo ni vingi kiukweli. Ukilala ukiamka, alhamdulillah, sio kawaida kama zamani ulikuwa wajuazi kabisa ukilala kesho yake utarudi kazini. Sasa hivi ukilala ukiamka ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna ulazima wewe kuamka, na it's not written that you must wake up. So it is what it is. Tuombe Mwenyezi Mungu atulinde na tusamee makosa yetu sote kwa pamoja, na aweze kutupa amani sote kwa pamoja, na wale wenzetu ambao wamekosana tuweze kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kudumisha amani kati yao na usalama kati yao na uelewano kati yao, ili waweze kushake hands na kusalimiana na kuweka undugu kama ule ule uliokuwepo hapo zamani hapo awali, na kuleta hizo nchi zote kwa pamoja. So it is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.
Team Strong, Team Strong, usipite video, kuja hapa, kuja nikwambie, usipite. Habari njema, habari njema imeingia. Sasa Prince wa Saudi Arabia ameenda akashikana na Prime Minister kuongea. Sasa wa Israel na Saudi Arabia wamekuwa pamoja, wamekuwa pamoja. Sasa wewe Team Strong, usikuwe tena na wasiwasi. Kitu tu yenye imebakia kwako ni maombi. Hiyo bond isiharibike, isiharibike between Israel and Saudi Arabia. Sasa adui moja tu amebakia. Adui ya Israel na Saudi Arabia ni Iran. Iran ndo adui sasa. Sasa Prince ameenda secretly akapatana na Prime Minister wa Israel. Hey,